I still maintain that Rigathi Gachagua is not fit to hold any public office. This has even been escalated by his recent remarks that Kikuyus are the majority in diaspora and they consist 80% of the people in diaspora and they own 80% of the businesses here. I made a video yesterday addressing Rigathi Gachagua, but since he's adamant, now let me put him to where he belongs. Rigathi Gachagua, you have to respect your fellow presidential candidates. You are in opposition and nobody loves you. People of Kenya love opposition because they feel they are oppressed. Yeah? You are saying that you have served as deputy president for 2 years and an MP for 5 years. What about the likes of Matiang'i, who have been in government for 10 years? They know how to run a government, not politics. Matiang'i has been a prime cabinet secretary. For your information, you don't know that. Kalonzo Musyoka has been a vice president for 5 years. Same as Martha Karua, who has been a member of parliament for Gichugu for the longest time possible. Eugene Wamalwa has been a government minister for all that long. So you claiming that you hold a higher portfolio and you hold an upper hand in the opposition is just null and void. Rigathi Gachagua, we thought that now the venom of tribalism will be over when you were impeached. But stunningly, you are not nowhere to become a reformed man. Mbona usisikize Wakenya chenye wanataka? Eh? Wewe ulitolewa kwa government na William Ruto. So you want your revenge. Kama unataka your revenge, you want us to help you. Yeah? So when you want help, you don't bring your own conditions. Unafa, sio wewe unatupanga. The presidential candidate sisi ndio tutachagua if and if. Sio wewe utupange so that tukusaidie. You have come for help. You are the one who was impeached from government and you are the one who is seeking for help. So if you are looking for help, you are supposed to be humble, not using tribal cards, trying to play along that like, oh, Wakikuyu tuko 7 million, so hizi ndio kura zangu, mimi I'm bringing this to the table. Who told you that now you own the 7 million votes from the Kikuyu bloc? Huh? So does it mean that watu wengine kama Fred Matiang'i who are coming from a minority tribe with around 2 million votes cannot rule this world, this country? Wewe kazi yako is just to spit the venom of tribalism and nothing else. Na saizi ndio tumeanza ku realize mbona William Ruto akakutoa kwa government. Yeah? Because hizi demand zako, the way you are bullying around these other presidential candidates is the same same way you might have been bullying William Ruto. Ni ile William Ruto alinyamazia hakusema mambo mingi. Because I have reports that I verified that you are the person who called Hemedi. Wewe ndio ulikuwa unataka ile deal ya arms, kwenda kuuza arms huko Sudan, kwenda kuua watoto Sudan. Then wakati it was rejected by State House, ukakaa mad, you went berserk and ballistic. So you started attacking William Samoei Ruto because amekutoa nyama kwa mdomo. So here you are claiming to be a saint. Eh? Wakenya wenzangu, wacha niwaambie hivi. Huyu Rigathi Gachagua mliona vile alikuwa na deal na maandamano ya ODM. Mliona vile alikuwa anaamka sijui ni 5 kwenda kuorganize vile Raila atapigwa risasi akufe. If huyu ndiye angekuwa president na hizi maandamano za Gen Z wenye anajifanya anatetea saizi, angekuwa ameua kila mtu. Wala angekuwa ameua kila mtu. Because I know watu kama Moses Kuria hawadanganyangi vitu mingi. Moses Kuria is a performer. Moses Kuria akikwambia kitu, just know that is the truth. So this guy apparently yeye ndiye aliorganize bado zile kondoo za Uhuru zienda kuchinjwa pale nini Northlands. Now he thinks that now because he's out of government and Kenyans are aligning towards the opposition, amekuwa a saint all of a sudden. Eh? Rigathi Gachagua, ni nini nakusumbua kwa hiyo akili yako? What is disturbing you? Si utuambie tu tukusaidie. If you are so much engrossed into the Kikuyu tribe that you don't want anything to happen that is outside the Kikuyu community, why can't you go and be a village elder somewhere in Mathira? Mbona unataka kusow discord na kuanza kuput a whole community at jeopardy so that watu, wewe kwanza ndio utafanya kama opposition ita lose kura, wewe ndio utafanya opposition i lose kura. Now you are here in diaspora, you don't want to respect people who are experts here, people who have been in diaspora for more than 20 years. Wamekuwa wakiishi na harmony, wamekuwa wakiishi na amani Kama mandugu na madada. Umekuja hapa umeanza kuwagawanya, hey, hawa ni Wakikuyu, wale ni Wajaluo, wale ni Wakisii, wale ni... Eh? And I suspect hata kama sio bibi yako ungekuwa umeharibu maneno, because Dorcas Rigathi ndiye anakuleta karibu, anakuambia sasa hapa unaenda eh? So wewe, does it mean that there's nobody anaweza rule Kenya kama si Mkikuyu in your view, eh? So everything you look at it in tribal lens, like wewe unaona kila Mkikuyu is just an avenue to make you a president. And who told you you can be a president? You are impeached, my friend. Or you think that the constitution of Kenya is such weak that you can overrule it? Hata hii government ya kina Matiang'i ikiweza ingia, still hauna kiti yoyote, because still the constitution states very clear that you cannot hold any public office. Whether ni Matiang'i ataka president, whether ni Martha Karua, whether ni Kalonzo Musyoka, whether ni hata Morara Kebaso kama atasimama for presidency, whether ni Eugene Wamalwa, whether ni William Ruto atarudi, you still have no chance to hold any public office. You are impeached and it stands that you are impeached. Do not put a whole community in quagmires of your own imagination, thinking that now the old prophecies of Mugo wa Kibiru are the ones that are running the country of Kenya up to now. You are nobody, Rigathi Gachagua. Eh? Wewe ulikuwa tu ndio ukakaa promoted on merit, eh? Ukaibaiba pesa hapo ukakaa mbunge. Mbunge ni kitu kidogo sana. Just being an MP for 5 years na ukaiba pesa, ndio zile Uhuru alikuwa anakushikia 200 million. Alafu ukakuja ukaharass Ruto, Ruto akakurudishia. You think we don't know that? Wewe unaharibia opposition. Yeah? Sisi ma-Gen Z tumetoka kwa hiyo tabia ya ukabila. We don't want any tribalism around us. Yeah? Sasa wewe ndio unataka kuturudisha hapo tena. The Gen Z said we don't want anything to do with tribalism. Ah, wewe uko hapo, hey, Wakikuyu, hey, bora mimi msiniguzie Wakikuyu, hey, msiniguzie kura zangu. But Wakikuyu wenyewe wanajua you don't even love them. You don't even value them. Given an opportunity, you can do anything just to enrich yourself and get power. Eh? You are a very evil, greedy and bad man. But now, because now Kenyans are warming up towards the opposition, you think now ni Rigathi Gachagua wanapenda. Nobody anakupenda bwana. You are the same same tribalist who was impeached by members of parliament and the Senate. And we still maintain that. Wewe sasa kama unataka watu wakusaidie utoe Ruto in power, tulia, wacha kuwapea masharti, wacha kuleta hizo conditions za Wakikuyu eti uko na kura milioni 7 sijui nini. Wewe tulia usaidiwe. Yeah, if it's going to be possible, because of course I know haiendi kukaa possible. Eh? Why can't you allow people like Dr. Fred Matiang'i wenye wako na good track record wakae opposition, wakulead, Wakusaidie ufanye hiyo revenge yako yenye unataka kufanya, because those are the proven expatriates wenye wamefanya kazi, utendakazi wako huwa unaonekana. Yeah? Whatever they have done for Kenya is seen. Performers. At least hata kama kila mtu ako na makosa yake, we can judge from their past records. Yeah? Si eti kuanza kutuambia eti sasa wewe you are a saint and sasa wewe ndio utaokoa Kenya. Utaokoa Kenya aje and yet you are president? Unaamkia another candidate mwenye anapigania haki yake constitutionally, unataka kumpiga marisasi umuue. Unaamka saa 12, saa 11 unaenda kwa ofisi ku order goons waenda kupiga Raila risasi. Yet saizi unajifanya sasa unaanza kutetea maandamano and you are thinking that now wewe ndio ulikuwa unafanya maGen Z waende kwa ground kuandamana. Forget about that. Forget about an influence that you have.